Serikali ya Tanzania imesema haitoweza kujua changamoto zinazozikumba sekta mbalimbali ikiwamo sekta ya elimu iwapo tafiti hazitofanyika. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia akimwakilisha waziri wa sekta hiyo Adolf Mkenda ameyasema hayo mara baada ya kufanyika kwa mdahalo wa miaka 60 ya ushirikiano kati ya Tanzania na ubalozi wa Marekani hapa nchini.
Na nimezungumza pale ndani kwamba katika eneo moja ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi kwa mkazo na kwa msisitizo mkubwa sana ni hili eneo la utafiti. Kwa sababu bila kufanya utafiti hatutaweza kujua changamoto, lakini bila kufanya utafiti hatutaweza kujua solution au suluhisho ya yale matatizo ambayo tunayokabiliana nayo on daily basis.
Elimu na utafiti vinakwenda pamoja, na sisi kama taasisi ya utafiti ndio maana tulishirikiana na ubalozi wa Marekani katika kuendesha makongamano haya, na tuweza kuwashirikisha wanafunzi pia, ili na hao waweze kutoa mchango wa namna gani wanadhani sekta hii ya elimu inaweza kuimarishwa na kuhakikisha kwamba wao kama vijana wanakuwa ni watu ambao tunawategemea katika kushiriki katika shughuli za uzalishaji na maendeleo ya taifa.
Hata hivyo, ubalozi wa Marekani umeahidi kuendeleza ushirikiano na serikali ya Tanzania katika sekta mbalimbali za maendeleo na kuboresha afya pamoja na elimu kwa vijana.
Moja ni kuboresha afya na elimu ya vijana ili kuwawezesha kuchukua fursa ambazo zipo. Mbili, ni kuongeza uwekezaji na biashara ili kubadilisha aid na trade.
Tutaendelea kushirikiana na vyuo vya nje hasa Marekani kwenye kufanya tafiti mbalimbali zenye manufaa kwetu kama Watanzania, lakini pia zenye manufaa kwa dunia. Hatujaishi kama watu ambao tumejitenga, tunaishi kama dunia kama jumuiya ya kidunia. Kwa hiyo lazima tufanye pia tafiti ambazo zitakuwa zinajibu masuala mazima ambayo yana umuhimu wa kimataifa.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.